Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa TV. Leo ikiwa ni Oktoba 18, 2020, tunazo taarifa tofauti tofauti za kuweza kukuhabarisha, lakini moja ya taarifa kubwa ambazo tunazo hii leo ni kuhusiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF ambao limevitaka vilabu kufuata miongozo na kanuni na taratibu endapo vinakuwa vijaridhika na maamuzi ya kesi zinazowasilishwa kwenye kamati mbalimbali za maamuzi ndani ya TFF, ambapo kumekuwa na taarifa kadhaa zikisambaa mtandaoni za upotoshaji juu ya maamuzi ya kamati tofauti tofauti. Hivyo Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetolea ufafanuzi juu ya taarifa hizo za upotoshaji zinazoendelea kwa kutoa taarifa rasmi inayosema: Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limepokea kwa masikitiko taarifa za upotoshaji zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kesi zinazowasilishwa kwake na klabu mbalimbali. Tunapenda kusisitiza kuwa TFF si mtu bali ni taasisi inayoendeshwa kwa mujibu wa katiba yake pamoja na kanuni mbalimbali. Hivyo kesi zote zinazowasilishwa zinashughulikiwa kwa mwongozo huo na sekretariati ya TFF haina mamlaka ya kuzuia kesi kwenda kwenye vyombo vya haki. TFF itaendelea kusimamia haki kwa vile ni taasisi inayoendeshwa kwa misingi na utawala bora. Iwapo kuna upande hauridhiki na maamuzi ya vyombo vya chini vya TFF, utaratibu ni kukata rufani ngazi ya juu ya TFF, Shirikisho la Soka la Mpira wa Miguu FIFA au Mahakama ya Usuluhishi wa Michezo CAS. Tunazipongeza klabu zinazofuata utaratibu huo ambao umeainishwa kikatiba na kikanuni. Ni vizuri klabu nyingine pia zikafuata utaratibu huo ili tujikite katika maendeleo ya mpira wa miguu badala ya kufanya propaganda ambazo hazijengi. Ni taarifa ambayo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF leo Oktoba 18, 2020. Mimi ni Albogast Miaruko. Endelea kusubscribe na kuweka notification ili tunapoweka taarifa mpya unakuwa wa kwanza kuipata.